Kwenye hii career ya music production, music videos na vitu kama hivyo, wakati gani ulianza kuona sasa, okay, nimeanza kula kidogo matunda?
Unajua mimi I can say like si kwamba nilikuwa na bahati, lakini bahati ilinikuta niko tayari pia, si ndio? Ukiachana na video zangu labda ambazo labda nilihustle zile labda za hivi kipindi nakutana na wewe nilikuwa nishashoot na NavyKenzo alikuwa ndo bado ya ha.
Bado. Bado.
Hasa ukitoa hizo za Negus Negus Rastafari za kina Lavosti kuja kwako wewe. Nilivyokuja kushoot video ya NavyKenzo Moyoni. Baada ya pale, yani ndo kama life change. So nimeshoot video ya Moyoni ya NavyKenzo. The next video ilikuwa ya Diamond Nasema Nawe. The next video ilikuwa ya Vanessa Mdee. The next video ikawa ya Jux. Sijui, yani mimi niliblow in yani 2014 umeingia tap, yani nikabadilisha tu, yani it's slight, lakini nyuma 2014 manake kulikuwa na miaka 4 nyuma kufikia pale. So mimi nimeanza kuhustle ujue kwenye music industry 2011. Kwa hiyo 11 yote benchi, 12 benchi, 13 benchi, 14 ndo hasa wewe time yako ya kuondoka. So yeah. Kwamba kupata
Kwanza kuna matunda.
2014.
Yeah.
Kaka, 2014 nilikuwa niko sawa kabisa hapo hapo 2014, 15 ikaingia kampeni wa moto vipi? Piga vibunda kaka, utafanyaje? Lakini 2014 tayari nilikuwa tayari niko sawa. Yaani nimeshoot zile video tatu za mwanzo, biashara ikafunguka.
Ikafunguka. Watu wakawa wanakutafuta kuliko unavyotafuta.
Yani nikawa sasa, nikawa tena mimi ndo nachagua hela, yani kwamba hela hii naweza nikachukua hii Tofauti na zamani kwa uchague hela unaangalia tu kutoka.
Isichukue.
Lakini 2014, tangu nilivyotoka 2014 mpaka leo ni swala la kuchagua tu, inachukua isichukue. Yani hivyo, yani I'm on a market I can say. So yeah, 2014 mimi ndo nilianza kubadilisha rangi ya mwili. Ayo bado mweusi hapa ndo nimebadilika kaka.
Okay.
Kama wewe.
Na tangu 2010.
Sasa unajua mizani kwa mweusi zaidi hapa. Na nilikuwa ni hapa na mimi mwembamba. Mimi niko mwembamba zaidi hapa.
Nitakutumia picha John B. Unamkumbuka John B?
I remember him.
John B ametumia picha juzi kati. Nitakutumia, utafurahi. Utafurahi sana.
Matajiri marafiki hadi kesho.
Utafurahi sana. Sasa ukiangalia hiyo miaka yote hiyo, miaka 10 sasa hivi, 10 na kitu hivi. Umewahi kuwa na mwaka mbovu hapo katikati?
Sana. Yeah, always. Lazima kuwe na industry ina depress sana. Kuna mwaka lazima upitie hizo changamoto. I remember kwa mwaka gani, ngoja nikumbuke. Baada ya corona, I think after corona, comeback ya corona pale kidogo ulikuwa mwaka mbaya kwa sababu 2022 hiyo hapo.
21, 22.
Kwa mwaka mbaya sana kwa sababu kuna hela ambayo tulikuwa tushazoea kuipokea kutoka kwa wasanii. Lakini sasa wasanii au biashara yao ikadondoka. Kwa lazima na wenyewe wajaribu kukata baadhi ya bajeti.
Cut cost,
So akajikuta hela ambayo wanaweza kulipa sio hela ambayo ulizoea kulipwa. Sasa inakuja katika picha mbili. Picha ya kwanza, unaweza kuhisi labda wanakudharau, kumbe kweli hawana. So pale kwenye kufight ulipo hela ambayo kwenye ukweli wao hawana, wao wanatafuta plan B.
Yeah, ambao plan B hazikosekani.
Sababu Wakosekanagi mzee wangu. Wewe usipoacha, wewe ukiacha kupika haimaanishi watu watashinda njaa, watakula hata mchanga.
Hazikosekanagi,
So watu wanatafuta plan B. Baada ya plan B, so then it's come another directors, a lot of options ambazo wao bajeti zao wanaweza kufit kwa wao, na as you know, director akiwa mpya ama mtu yote mpya kwenye market, maana yake lazima awe cheaper kucompete. So iliniwia vigumu like 2 years kuaccept kwamba I have to lower my price. So by the time you want to lower price, kumbuka tayari unaishi maisha ya juu. Yes, unalipa rent 2 millions, unaendesha magari cc 3,000. You have a lot of bills, watoto wako wanasoma shule za gharama, nini, ndugu ushawapa warranty kila mwezi mnione, unajua zile. Yeah, so unabisa waanze tena kupunguza na cost of living na nini ambayo inakuwa inakuumiza sababu unapopunguza gharama za maisha kuna kitu moja kinakuingia kichwani. Au unapotea. Kwa hiyo kanapokuingia na mwili pia una accept, unaanza kuisha, unaisha, unaisha, unaisha. Mpaka sasa siku uanze kubali, you know what? Let me battle this.